Waislamu takbir. Tunatumia dakika 10 na baada ya dakika 10 hizi kabla tujaingia katika maswali tutatimiza ile ahadi yetu tuliokuwa tumeahidi ya kuingia katika swala la asiri, kisha tutamaliza na kipindi cha maswali insha Allah biidhnillahil karim. Ustadhi Said Juma Kinyogoli, naomba utumie dakika zako 10 kufanya summarization.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Waislam takbir. Ametoka mwalimu hapa wa Kikristo. Mmemuelewa? Mwinjilisti, sijui ni mwinjilisti, sijui ni mchungaji wa Wanaomari. Mimi binafsi pia umenishangaza. Kwa mara ya kwanza leo nimeshindwa kukuelewa. Huwa nakuelewa mara nyingi, lakini leo nimeshindwa kukuelewa kwa sababu katika vitu ambavyo watu wa dini tunapaswa kuviheshimu ni kusema ukweli. Huyu bwana amekuja amesema kama mimi ningekuwa mkweli ningeanzia aya ya 156 katika ile sura ya 4. Sasa aliporudia kwenye 156 hakuna kilichopingwa katika hoja zangu. Sasa mimi namwambia yeye kama yeye angekuwa kweli mkweli angemalizia 158. Hapo ndo angekuwa mkweli. Hebu soma 158. Baada ya kunusurika kufa Mungu akafanyaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mungu aliposema hawakumuua wala hawakumsurubisha katika aya 157, 158 anasema alimnyanyua kwake. Yesu alinyanyuliwa mbinguni utotoni. Huyu muongo huyu. Kaongopa huyu, kaongopa mchana kweupe du. Yaani Yohana angekuwa mkweli kwa sababu Mungu anaposema alafu aya anasema yeye hawakumuua utotoni. Korani inasema wamakataluhu wamasalabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwani utotoni walitaka kumsulubisha? Sasa umeona, yani tunakubaliana tutoe elimu kiukweli afu tunaita kiujanja ujanja. Akaja akasema kwamba Yesu hawezi kuwa aliyelaaniwa kwa sababu ili mtu alaaniwe lazima atende dhambi. Falsafa ya kutenda dhambi maana yake ni kuwa nazo, kuzibeba. Na dhambi hazibebwi kwenye kapu wala kwenye mabega. Sasa unaposema kwamba Yesu kachukua dhambi za ulimwengu, si ndio anazo tayari? Wewe unasema hawezi kuuawa na kusulubiwa mpaka mwenye dhambi. Na wewe hapo hapo ndio unasema Yesu kachukua dhambi za ulimwengu. Si ndio hizo dhambi alizochukua za kwenu tayari ndio zishampelekea kuingia kwenye hukumu? Sasa dhambi kashachukua tayari. Akaja akasema ni lazima auawe kwanza alafu ndo atundikwe. Hapa alikuwa anakusudia kukanusha kwamba Yesu hakuuawa kwanza, yani alitundikwa akiwa hai akafia pale msalabani. Wa Kristo. Ndio hivyo. Huyu bwana anasema sawa sawa, huo uongo. Biblia inasema aliuliwa kwanza ndo akasulubiwa. Matendo 10:40.
Matendo
10:40. Changamka.
hiyo hata mimi nilikuwa sina. 10:40 inasema hivi, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika.
Ndio. Naam.
Huyo
Huyo Yesu
Mungu alimfufua siku ya tatu,
siku ya tatu,
akamjalia kudhihirika,
akamjalia kudhihirika. Sikilizani vizuri, Paulo huyo.
si kwa watu wote,
Si kwa watu wote.
bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kutoka kwa wafu.
Ndio.
Akatuagiza tuwahubiri watu,
Anzia 39. 10:39. Bana.
nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi
Anasema sisi ni mashahidi. Nataka mshangilie hivyo hivyo Wakristo. Mmependa sana. Kwa sababu nimeongea hapa dakika 20 mlikuwa wanyonge, nikajisikia na mimi unyonge kidogo. Sasa hivi mnashangilia tunaenda sawa.
Na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Ambaye taratibu walimuua.
wakamtundika mtini.
Takbir! Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti. Paulo anasema Yesu walimuua wakamtundika mtini, kalaaniwa. Kwa hiyo kama msalaba Yesu vigezo vyote vya mtu aliyelaaniwa amevipitia. Yohana ulisema lazima awe na dhambi, mmekubali wenyewe dhambi alibeba. Lazima auawe chini, mmekubali wenyewe, Biblia imesema aliuliwa kwanza, kisha ukamtundika, kamtundika ili ipatikane salama. Mkubaliane na Waislamu hakufa, awe mtakatifu safi, au muendelee kusema amekufa kalaaniwa. Chagueni moja. Sasa mimi nataka nitoe aya ya wazi ya kuwasilimisha Wakristo kama watakuwa tayari. Tuseme inshallah. Nataka niende mpaka kaburini. Korani imesema walibabaishiwa mtu mwingine, si ndio? Kule kaburini nataka tukamtazame yule aliyezikwa kaburini alikuwa nani? Yesu yule au nani? Zimebakia dakika 5, zinatosha hizo. Mwenyezi Mungu anasema wakati mwingine anasema kwa mifano. Hata Bwana Yesu alisema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano. Haya maneno makavu makavu hawa washashindwa kuyaelewa. Swale njoo. Njoo hapa. Nataka muonyeshe mfano hapa hadharani. Njoo. Kaa pale. Lala hapo, lala hapo. Naomba wawili wenye kanzu nyeupe waje. Funua Yohana 20. Twende haraka haraka.
Tayari.
Yohana 20:11. Weka kule. Kaa hapo, Mbogo kaa hapo. Mbogo kaa hapo. Kuna ni dada au yeyote yule atakuja. Swale wewe simama, wewe utakuwa mfano wa Mariamu, simama. Au kama kuna kibinti kidogodogo kinaweza kuja kija hapa. Pilingu unakuwa Yesu. Huyo atakuwa Yesu. Sikilizeni vizuri. Haya, lala hapo chini mmoja. Fanya haraka haraka, fanya haraka haraka. Mariamu yule kule amekuja. Mariamu yule pale amekuja, amekuja wa kike. Swale lala hapo. Alirudi kule. Swale lala. Fanya haraka haraka, lala hapo Swale. Binti wewe njoo, njoo hapa. Swale lala pale chini. Binti aje hapa, binti aje hapa. Njoo hapa. Njoo hapa mdogo wangu. Simama hapa. Simama hapa. Pilingu njoo kwa nyuma hapa. Soma hiyo haraka haraka. Soma hiyo Yohana.
Inasema, lakini Mariamu
Sasa Wakristo wote wanaamini duniani kwamba huyu aliyewekwa kaburini ni Yesu. Korani inasema tuliwababaishia mtu mwingine. Leo kanisa hapa, tupo kanisani, nataka mshuhudilie huyu aliyekuwa kaburini ni nani? Mariamu. Huyu hapa Mariamu.
alikuwa akisimama karibu na kaburi,
Amesimama kwenye kaburi akiamini na yeye kama wanavyoamini Wasabato wa Ukonga kwamba aliyekuwa kaburini ni nani? Ni Yesu. Mariamu amesimama katika kaburi.
nje yake analia.
Nje yake analia, anajua Yesu amemuua. Analia, hebu lia kidogo. Mariamu analia. Analia.
Basi akilia hivi, aliinama
Basi akati analia akainama, inama.
na kuchungulia ndani ya kaburi,
Akachungulia ndani ya kaburi auone sura ya yule mtu aliyelazwa pale, anatazama maiti.
akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani,
Akawaona malaika wawili, huyu hapa wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kakaa kichwani. Ukisikia kichwani maana yake kuna mtu yupo hapa.
mmoja
Tumeelewana vizuri? Malaika mmoja kakaa kichwani
na mmoja miguuni.
na mmoja miguuni. Huwezi kujua kichwani wapi miguuni wapi kama hakuna mtu hapa. Maana kuna mtu yupo hapa, maiti imelala, malaika mmoja kichwani, mmoja miguuni. Mariamu akachungulia akaangalia sura.
Hapo alipolazwa mwili wake Yesu.
Hapo ulipolazwa, kumbe huyu ndio Yesu tunaambiwa. Aliyelazwa hapa ndio Yesu.
Nao wakamwambia, mama, unalilia nini?
Wanamwambia mama Mariamu, unalia nini?
Akawaambia, kwa sababu amemuondoa Bwana wangu,
Akawaambia kuna mtu tumeambiwa kalala hapa na malaika hapo kichwani na miguuni. Mariamu kaangalia sura akasema mbona sio yeye? Akasema wamemuondoa hapa.
wala mimi sijui alikomweka.
Sasa akabadilishwa akapelekwa wapi? Wakati watu wote wanaamini aliyezikwa hapa ni nani? Wanaamini aliyezikwa hapa ni nani? Endelea.
Naye kisha kusema hayo,
Baada ya kusema maneno haya, Mariamu kaachana na hii maiti, anatoka tena kwenda kumtafuta Yesu wake. Akafanyaje?
akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama.
Akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama. Huyu aliyelala kaburini alikuwa nani?
Aliyemaliza, maliza.
Naye asijue kuwa ni Yesu.
Ehe.
Yesu akamwambia,
Sasa amemwona Yesu lakini hakujua kuwa ni Yesu. Yesu akamwambiaje?
mama, unalilia nini?
Mama, unalilia nini? Kwa nini alimuona Yesu na asijue kuwa ni Yesu? Marko 16:12 inasemaje?
Inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Baada ya hayo Yesu akawatokea watu wengine miongoni mwao.
ana sura nyingine.
Kumbe alikuwa anabadilika sura. Akawatokea watu wengine ana sura nyingine. Ndio Korani inasema tuliwababaishia mtu mwingine. Wakalikamata jitu wakalisurubia. Yesu yupo mtaani anaendelea kunywa supu, hana wasiwasi. Yesu hakufa wala hakusurubiwa na hakuna dhambi iliyochukuliwa. Wanawake wa Kikristo mtazaa chungu mpaka kiyama, wanaume tatafuta kwa jasho mpaka tunaingia makaburini. Salamu alaykum.
Haya, Waislamu, kama tulivyokuwa tumekubali katika ratiba, tutatumia takriban dakika 10. Tujipange kwa ajili ya kusali. Hatuwezi kuendelea bila ya kusali. Sisi ni lazima kwetu mara 5 kwa siku.